Nchini. Bila shaka ilikuwa siku ya mwisho kwa viongozi mbalimbali ambao walikuwa katika uwanja ule na kukuletea taarifa hizi za njia ya moja kwa moja kuanzia mwendo wa mchana hii leo. Kumbuka mwili sasa umepelekwa tena kuhifadhiwa pale, lakini kesho kutakuwa na safari nyingine ambapo mwili huo sasa unapelekwa katika makazi yake ya milele ambao ni katika eneo la bila shaka sehemu ya Ngia kama sijakosea, kule Alego Usonga katika kaunti ya Siaya ambako Jenerali Francis Ogolla atakuwa anazikwa katika sehemu ile, na vile vile ni shughuli ambayo tutajaribu kuletea kwa njia ya moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Siaya. Tayari mazishi mengine yalifanyika jana ambapo wale ambao ni viongozi kutoka dini ya Kiislamu waliweza kuzikwa katika maeneo mbalimbali, sehemu ya Mombasa, katika kaunti ya Kilifi kumradhi pale, na vile vile katika kaunti ya Marsabit sehemu ya Moyale pia kulikuwa na kapteni ambaye aliweza kuzikwa hapo jana. Mazishi hayo yataendelea bila shaka na kutakuwa na ibada nyingine siku ya Ijumaa katika uwanja ule ule wa Ulinzi Complex pale ambapo utakuwa sasa umewajumuisha vitengo vyote na baadhi ya familia pamoja na viongozi mbalimbali. Mtazamaji, wacha ni kuarifu na taarifa zaidi baada ya kufuatilia taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja. Tukisalia kwenye swala hilo ni kwamba Jenerali Francis Ogolla na maafisa wengine 9 ambao walifariki kwenye ajali ya helikopta, mwanawe hayati rais mstaafu wa pili nchini Daniel Moi, meja mstaafu Phillip Moi alituma risala za rambirambi kwa familia za wazalendo hao ambao waliaga dunia wakilitumia taifa la Kenya. Na nukuu risala hizo, mtazamaji: tulipokea habari za kusikitisha na kushtusha kuhusu ajali mbaya ya kusikitisha ya kutisha kumradhi, ambayo iliyochukua maisha ya wanajeshi mashuhuri wa jeshi la ulinzi la Kenya akiwemo Jenerali Francis Ogolla. Sisi hapa naendelea kusema kwamba na nukuu, familia ya rais wa pili wa Kenya hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi, tunaungana na taifa na udugu wa KDF kuomboleza msiba wa Jenerali Ogolla na maafisa wake katika kipindi hiki cha majonzi. Naendelea kunukuu ikisema kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu azipe faraja familia pamoja na kuzipumzisha roho za marehemu wazalendo. Tunamwenzi Jenerali Ogolla ambaye alileta katika ofisi yake uzalendo na weledi wa hali ya juu pamoja na nidhamu ya kibinafsi, uadilifu na heshima. Wakenya daima watasherehekea na kuenzi kumbukumbu za huduma yake na mbinu ya kushughulikia masuala yote ambayo yanayohusu usalama wa Kenya na utakatifu wa maisha yao na nchi yao mama. Meja mstaafu Phillip Moi na familia ya Moi kwa ujumla. Ni taarifa ambayo ilitiwa saini na meja mstaafu huyo. Bila shaka ukienda kwenye historia unapata kwamba kuna wakati walikuwa wakifanya kazi pamoja wakati alipokuwa pia akilitumikia jeshi la Kenya. Kwingineko, huku taifa likiendelea